Hela yako, manake bado huwezi kumeet deadline ya
Ni kweli hatuwezi kumeet deadline na tumeomba extension kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna maeneo fulani fulani ya fidia hayajakamilika. Hata ukienda site utakuta tumejenga mitaro nusu nusu, kwa sababu kuna maeneo ambayo nyumba bado zipo hazijabomolewa kwa sababu wenye nyumba hawajalipwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna certificate ambazo tumeraise, certificate namba 5, namba 6 na namba 7, zote hazijalipwa. Namba 5 imechelewa kwa zaidi ya siku 55 beyond ile contractual deadline. Namba 6 imechelewa kwa zaidi ya siku 29 beyond construction deadline. Namba 7 bado iko within, nafikiri mchakato bado unaendelea.
anayehusika na malipo nani?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkuu wa Mkoa, sorry.
Haina shida.
Niwie radhi. Ya malipo tunaohusika na malipo,
Unakaa unamuota mkuu wa wilaya tu, eh?
hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunaohusika na malipo ni Manispaa ya Kinondoni, lakini sisi huwa tunapitisha kwa kuwa pesa ziko TAMISEMI, huwa tunapeleka barua zetu za maombi ya kuidhinisha malipo yalipwe kwa mkandarasi. Kwa hiyo TAMISEMI ndio wanamlipa mkandarasi. Sasa baada ya kuwa tumepokea certificate za huyu mkandarasi, sisi tayari tulishafanya kazi yetu. Kwa hiyo tukaziwasilisha kule wizarani kwa maana ya kuomba idhini ya malipo. Wizarani ndipo hawajalipwa.
Ndio hapo umeishia hapo.
Ya baada ya kuwa malipo yamechelewa, baada ya mkandarasi kulalamika, tuliwasiliana pia na TAMISEMI, wakasema hili swala liko hazina, kwa hiyo liko nje pia ya uwezo wao mpaka mkuu wa hazina atakapotoa maelekezo.
Sasa tuna dhambi yoyote tukisema tukuhamishie TAMISEMI au hazina? Tutakuwa tumekosea chochote kile sisi kama mkoa? Sasa kama umepewa mamlaka ya mkuu wa wilaya, umekwama na wewe ni mtumishi uko chini ya rasi, rasi hana taarifa, zaidi ya certificate tatu zinakuwa raised na muda unapita na hamwendi kwenye mamlaka ya mkoa kuijulisha kwamba tuna changamoto kwenye mradi wetu. Ili rasi, kwa sababu kwa ngazi ya rasi ana communicate na katibu mkuu yoyote ile. Kwa hiyo unafanya mkoa usiwe sehemu ya kukwamua, na ndio jukumu letu sisi. Kwa sisi tunabaki tunajua miradi inaendelea, mkandarasi ameshindwa kuendelea kwa sababu hana fedha, na wewe umesema umeandika barua unasubiri fedha itoke, na sisi mkoa hatuna taarifa. Rasi ana wajibu, ana nafasi gani kwako?
Unajua ndiye kiongozi mkuu wa watendaji katika mkoa,
Unapokwama wewe katika ngazi ya wilaya kama mtumishi, unaenda kwenye ngazi ya wizara, unaenda kwenye ngazi ya mkoa?
ngazi ya mkoa. Mheshimiwa,
Umemtaarifu rasi mara ngapi hiyo certificate?
hatujamtaarifu official.
Kwa hiyo rasi hana maana, maana yake mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa hana maana.
Baada ya kufuatilia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata maelekezo kutoka TAMISEMI kwamba tayari katibu mkuu anashughulikia. Kwa hiyo tukaona kama katibu mkuu wa wizara anashughulikia,
Rasi ndio msimamizi wa watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Maana kama kuna kitu kimechelewa, wewe unayesimamia mradi wako unapaswa kujua mamlaka inayoweza kukusaidia. Unafikiri lugha yako wewe kufuatilia wizarani na lugha ya rasi vinafanana?
Labda maelekezo ya awali ya mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio yali
Kwa hiyo mradi wa DMDP nyinyi kwenu hautambui mkoa.
hapana, yaani namna mfumo ulivyo wa unautambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jibu swali. Sasa mkoa umeshiriki vipi kuhakikisha certificate inapatikana kwa wakati? Ya leo hivi akija kiongozi wangu, akaja waziri mkuu kufanya ziara hapa, akauliza rasi juu ya huo mradi, hana taarifa, na wewe ndio mtaalamu ulioko hapa. Naomba mtu wa miundombinu wa mkoani, una taarifa yoyote ile kuhusiana na hiyo certificate? Sasa wewe bosi wako huyu hapa hajui.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkoa, naomba tutakwenda kuwasiliana na mkoa kwa maana ya kuona.
Sasa baada ya kuingia kwenye aibu, kwa sababu mimi ndio mkuu wenu wa mkoa, nabeba dhamana ya mapungufu yenu, na nyinyi hamtaki kunishirikisha kupitia mtendaji wangu mkuu kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi niishi kama napiga ramli, au kwa sababu najua umeletwa huko chini hata TAMISEMI ndio una hamia basi TAMISEMI. Kondoe basi ukakae kule, kwa sababu wewe uko chini ya wizara. Tuwe na watu ambao wanatambua kuna mkoa, kuna mkuu wa mkoa, kuna rasi anayesimamia watumishi wote ambaye atajua namna ya kuwajibika. Chain of command hujui wewe? Certificate ya kwanza, certificate ya pili, certificate ya tatu. Huu mradi utakiwa ukamilike Oktoba 1. Yaani manake mwezi unaofuata. Na sasa hivi ni 50%. Maanake hao wananchi watakosa kuitumia hizi barabara za kata zao zote mbili kwa sababu tu kuna mtaalamu mmoja hatambui kama kuna rasi na mkuu wa mkoa. Anaandika barua wizarani, anakaa kusubiri majibu. Haya, walikuambia wanaleta hela ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namna muundo wa mradi ulivyo ni kwamba maombi yanapoletwa.
Swala sio muundo. Mimi kama mkuu wa mkoa, rasi, ulishawahi kumwona rasi amekaa kwenye bajeti ya manispaa yoyote ile kwamba amekaa kwa ajili ya kupitisha?
Hapana.
Ulishawahi kumwona rasi ametokea kwenye mkataba wote mnaosaini?
Hapana.
Na mimi ulishawahi kuniona?
Hapana.
Kwa nini mkikwama mimi naonekana?
Sababu ni kiongozi wa mkoa.
Maana nyinyi mko chini yetu. Sasa kama sisi tuko tunawaongoza, nyinyi hamtupi taarifa kwa sababu ya muundo, basi ondokeni mkakae kwenye muundo wenu.
Samahani Mheshimiwa RC, labda nijazie hapo kidogo. Hilo la kwenye muundo kwa kweli ni changamoto. Na changamoto.
Mpe microphone. Mpe microphone. Unachokwenda kurekebisha nini?
Ninarudi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya kuwasiliana na RAS tuone kama anaweza kutukwamua mahala popote, kwa sababu kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Hivi ngoja kwanza, unajua nafasi ya rasi?
ninajua kama ni katibu tawala wa mkoa. Na labda samahani, labda Kiswahili changu kilikuwa tofauti. Nilikuwa na maana kwamba nimepokea maelekezo, nitarudi mkoani kuonana na ofisi ya RAS ili tuweze kusaidiwa namna ya kutatua tatizo hili.
Jamani, hebu tunaomba tusikilize. Unajua mwenyekiti wangu wa chama upate nafasi pia ya kujua watendaji wenu. Ndio hapo unakuta mkuu wa mkoa anajua kila kitu kinakwenda vizuri, rasi anajua mambo yanakwenda, kumbe watu wana nyinyi watumishi wote. Mimi nimeapa kwa rais. Kwenye ngazi ya mkoa aliyenifuata kuapa kwa rais ni rasi. Mkuu wako wa wilaya huyu nimemwapisha mimi. Kama yeye unampa taarifa ya kwamba umekwama, na wewe sio mtumishi katika nafasi ya kisiasa, wewe ni mtendaji. Bosi wako katika nafasi ya utendaji ni rasi, na ndio maana mnatambulika kuwa wa wilaya, na mwisho mnakuja kutambulika kuwa mna ngazi ya mkoa, inaenda na panda mpaka mnapata wizara. Hasa kwenye mkoa hampiti, mnapokwama hamuwasiliani na yoyote yule, mnabaki kusubiri kiongozi yoyote yule akija, awe ni waziri mkuu, awe ni makamu wa rais, awe ni mheshimiwa rais, akafanya ziara, huyu ndugu ataulizwa kwa nini hujakamilisha? Moja hoja yake atasema sijalipwa, nimeraise certificate 3 mpaka nao sijalipwa. Akishasema hivyo atakuja kumuuliza pale rais, atakuja kukutafuta wewe pale. Mimi juzi nimeulizwa machinjio, kwani mimi ni afisa mifugo? Naulizwa kwa sababu nawajibika, ndio ninayewasimamia. Hasa nani nisaidia kwenye watumishi ni huyu rasi, hana taarifa. Na sasa hivi unasema ngoja tuone kama huyu ndio mwenye mamlaka kumpigia PST, huyu ndio mwenye mamlaka kumpigia waziri wako, katibu wako mkuu mwenyewe anampa taarifa huyu akitaka kuja kwenye mkoa. Akiwa na changamoto yoyote ile atamuuliza rasi, nataka kujua taarifa ya uendeshwaji na changamoto zilizoko za watumishi katika mkoa.
Tukitaka sasa hivi uhame kwenye huu mkoa ni dakika 2, huyu anakuondoa. Alafu nasema tuone kama sasa, ngoja tutesti kitu kimoja, ujue kama rasi ana mamlaka, tunakuhamisha. Utakapohama ndio labda watendaji wengine mtajua, tutakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ukafanye kazi, alafu atakayekuwa ameidhinisha uhamisho wako ni rasi, ili tuone watendaji wanaojua mamlaka ya rasi, kwa sababu bila kujua mamlaka mtaendelea kutuhujumu. Hapa nikisimamisha wakurugenzi wanaojua nafasi ya rasi ambao miradi yao ilikwama wakapita kwa rasi na fedha zikatoka, wewe una certificate tatu. Mkurugenzi wa Kinondoni yuko wapi? Kwenye soko mlipokwama mliwasiliana na nani? Na fedha ikafanya nini? Mkurugenzi wako anajua nani wa kuwasiliana naye, wewe hujui. Mkurugenzi wa Ilala yuko wapi? Mlipokwama nani aliyokwamua? Kwa kuna mabosi ndani ya mabosi, kiburi kwamba ametoka wizarani, sisi tuna mfumo wetu. Sasa ngoja huu mfumo ukusaidie. DC, endelea mzee, tutakusaidia kupata fedha, lakini na wewe punguza ule muda. 50% unaweza kutekeleza kwa muda gani?